Asubuhi na mapema, wakazi wa kitongoji cha laini 7 hapa Kibera waliamkia majonzi. Kileo walichokinywa jana jioni kama mama mmoja anayefahamika tu kwa jina la Wambui kiligeuka na kuwa mkasa wa vifo kadhaa mapema leo. Tunapowasili hapa mwendo wa saa 2 asubuhi tunakumbana na mwili wa Stephen Mwaura Karanja ukipigwa na kibaridi cha asubuhi nje peupe. Hatua chache kutoka hapa tunaupata mwili wa msichana barubaru Brenda Mkangi aliyekata roho chumbani mwake alikofika kujilaza jana jioni. Na kisha kwenye chumba hiki anapatikana John Kinyasa ameaga dunia. Kwa usaidizi wa naibu wa chifu wa sehemu hii Clement Ombati, tunatanabahi kwamba wapo wengi walioathiriwa na kileo hicho hatari. Sara Nyambura pamoja na mumewe Samuel Kamati ni baadhi yao. Kinywaji hicho kimemwathiri macho bwana huyu.
Amekunywa chang'aa
Hey. Alikunywa wapi? Alikunywa wapi?
hapa juu.
Kwa nani?
Mi sijui Kibera namba 1 na 7.
Hey.
Naona uko mbali, kwa mbali.
Yeah?
Jirani yao Mutua Kilonzo angali anayumba yumba. Tunajaribu vimulimuli vya kamera yetu kwenye macho yake kuthibitisha ikiwa anao uwezo wa kuona. Uwezo wa kuona ungalipo kwa Mutua, lakini ulimi haumfai chochote anapojaribu kuzungumza nasi.
Tumbo ndio ilikuja kaniuma, tumbo ndio ilikuja kaniuma. Iliponiuma nikala.
Kisha tunafululiza hadi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Bila kukosea tunawapata Joseph Kariuki na James Mwangi. Wamejileta wenyewe hospitalini baada ya kuhisi hatari, na ganga ganga za Daktari Adungo Ikol ikawacha na matumaini.
Nikakuta mwili yangu inaanza kuisha polepole. Haya, kwenda hapa tulikuwa tumekaa kwa tangi, mzee nilikuwa nimemuacha hapo, mzee nikakuta ameisha.
Kuna dawa tunawapea sahii. Dawa ni alcohol, ethanol.
Lakini wengine hawakufanikiwa licha ya kufika hapa jana usiku.
Tumepata wagonjwa 6 sasa, 4 wameaga, wawili ndio wako na sisi. So lakini kulingana nao wameniambia kuna wengine ambao wameaga kule.
Yaliyowafika Joseph Kariuki na James Mwangi sio kwamba ni mageni katika taifa letu. Wamewahi kushuhudia na wamekiri kwamba wanajua fika kwamba watu wamekuwa wakiaga dunia katika sehemu mbalimbali nchini baada ya kunywa vileo haramu, pombe ya chang'aa. Na hii leo wameshuhudia wenzao wakiaga dunia mmoja baada ya mwingine baada ya kunywa kileo ambacho hawajui kilitengenezwa namna gani. Nikiripoti kutoka hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, mimi ni Frank Otieno, KTN Leo.